Habari ya Jumapili mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini kama picha yetu ya anga inavyoonyesha. Na Mamlaka ya Hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa hususan katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mbeya, Songwe, Iringa pamoja na Njombe. Hivyo ni vema kwa wananchi wanaoishi maeneo hayo kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na yale ya nyanda ya juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilhali katika maeneo ya kati mwa nchi yetu hususan mkoa wa Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo ya nyanda ya juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, matarajio ni kwamba maeneo ya nyanda ya juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Ilhali maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia hususan yale ya nyanda ya juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani yetu yote pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tuna ziada na tunakutakia mapumziko mema.